E bana, leo na kukutanisha na mshikaji wangu anaitwa Meddy Lonto. Of course ni moja kati ya vijana ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye upande wa ma content creator, na kama unafuatilia vizuri sana kule mjini TikTok na mjini Instagram, najua utakuwa ushakutana naye. Kama hujakutana naye basi mimi leo nakukutanisha naye, au vipi? Leo tunapiga naye story na mastori mengi sana ambayo labda pengine Meddy ulikuwa umjui vizuri. Mimi naitwa Roger Mastori, karibu tupige story, tupige mastori na mwanangu Meddy. Nakuaje Meddy?
Bwana, kama kawaida utawala ndugu yangu sana.
Uhakika unyama. Leo nimekutana na mtoto wa Tabata.
Aya, karibu sana. Wenyewe nakwambia Tabata is not for the weak. Usije huko kama moyo wako mdogo.
Kwa nini unaweza?
Ah, sasa huku kila kitu lazima utumie akili, lazima utumie nguvu. Vitu vingi vinataka uelewa mkubwa ili uvielewe. Kwa hiyo unaweza ukamwona demu kapendeza na iPhone 17, lakini usipotumia akili nzuri kumuelewa, kumbe ndani ana godoro na jaba. Basi ndo mambo nayo. Ndio maana nakwambia Tabata is not for the weak.
Bata Daily, au sio?
Sana, bata pia zipo.
Hiyo nasema usije huko kwa maana hiyo kumbe ndio kweli usije huko.
Ah, huko usije. Utawala sio.
Hivi kuna dogo kweli wa Tabata huko wamejenga?
Ah, kujenga sio rahisi. Tabata unajenga? Hamna, sidhani. Labda kama wapo kisirisiri, lakini sidhani kama kuna watu ambao wamejenga. Lakini kwa wanangu mimi sina hata mmoja. Na sijui kama nitakuja kufikiri sidhani. Yeah.
Sawa. Wewe ni mtu wa huku Tabata au ni
Mimi mtu wa huku Tabata, nimezaliwa Kiwalani, lakini kuanzia chekechea nimesoma Tabata, sekondari. Yaani short ni Tabata. Yes.
Basi kuna mtu mmoja akana ananiambia bana, tena niona ile comment kwenye page yako ya Instagram anasema yule Meddy yule kwa uchambaji yule mtoto wa kiume atakuwa mtoto wa Tanga au mtoto wa Pemba.
Abda. Hapana, mimi sio Mtanga, sio Mpemba.
Bana anasema unachamba sana.
Mimi mtu wa Kigoma pia, ila nimelelewa sana na Wachaga. Kwa hiyo hata watu wa vitu vya Kigoma sivijui sana, ila mimi ni Mchaga. Tuseme tu ni na Uchaga ndani yangu kwa sababu nimelelewa sana na Wachaga.
Hivyo ukiona ile comment labda pengine labda mashabiki zako kwenye Instagram pale wanasema bana Meddy bana inakuwaje mtoto wa kiume afa anachamba hivi, yani anakuwa anachamba kama mtoto wa kike au sio mwenzetu?
Wa kike hamna. Unajua nikwambie comment kama hivyo zipo, ushanielewa. Ila kila mtu ana njia yake ambayo amejitafutia ili kuhakikisha maisha yake yanaenda vizuri, unajua. Siibi mimi, sifanyi kitu chochote wala kuongea hivyo hakunifanyi mimi kunibadilisha jinsia. Kwa hiyo ina maana ni kitu halali, na pia nchi yetu ina uhuru wa kuongea, unaweza kuongea vizuri tu kitu chochote unachoona kwako kipo sawa. Kwa hiyo mimi hainiumizi kichwa. Uzuri nikiongea kama hivyo, nikipiga madude yangu, nakula, bi mkubwa wangu namtumia hela, nalipa kodi, kila kitu kipo sawa. Hata uongee nini, siwezi kukusikiliza.
Mi naonaga zile content zako nilikuwa nahisi labda kuna mamtu bana ulishaweka ndani. Mzee.
Hapana, bado, bado sana. Umri huu tena anza kumlisha mtoto wa mtu kweli? Haiko sawa, bado. Yes.
Okay. Tabia gani za vijana wa Tabata ambazo pia watu labda wengine hawazijui? Yani ukienda Tabata, ukikutana na mablaza wa Tabata lazima ujipange kwenye ngo hii.
Slope, bwana, Tabata anapenda slope bwana. Kwenye ukweli tuseme hivi huku sana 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 sana, mtu anatoka anaenda club hana hata mia, anatafuta tu sehemu kuna meza watu wanajichanganya, ukiangalia kushoto amemimina.
Ah?
Mtu analewa na hajaenda hata na mia ba. Kwa ni watu zipo sana za kulelewa sana.
Kumbe hizo zipo.
Unamshangaza anamlea mchizi, anamlea na demu wake, wote wawili anawalea. Hiyo ipo.
Ah, acha utani bwana.
Haki ya Mungu. Na akipiga simu demu anakaa kimya, ananyamaza. Huu ndo anatupa ulaji, tulia. Hizo zipo sana. Unatumia hela kunyoa, unatumia na demu wako hela kusuka.
Bwana bwana bwana.
Huku mbona zipo kawaida. Ndio maana nakwambia Tabata is not for the weak. Lazima una moyo mgumu.
Da, bana sio poa. Mpaka mwili umetetemeka.
Hizo zipo na mtu unaagwa, bwana mimi natoka naenda kutafuta ulaji. Wapi? Naenda kwa mama fulani. Utaongea nini? Unataka ulipe hela mchezo.
Kwa hiyo unalelewa wewe na mshangazi?
Na demu wako naye analelewa. Wote. Hizo zipo sana sana na tunaziona. Na mademu hawaongei kitu.
Na anajua.
Mademu wenyewe nao ndio na anajua demu.
Na mshangazi naye anajua.
Sometimes namshangazi naye anajua. Sikia nakutumia hii utampa na wewe mwenzako naye aenda kasuka. Maana nywele zake nimemuona juzi sijazipenda.
Huku zipo mbona sana.
Kitu gani ukienda kwenye geto la Blazameni wa Tabata huwezi kukikosa?
Kioo. Kioo huwezi kukosa. Wana video zao wanalamba lips kwenye vioo zile. Zile ndo zinawatafuta mashangazi wakishaona kama hivi, kijana yuko fine, anaingia DM, hey, vipi? Uko sawa, ujambo? Sijambo, simwamkie mshangazi. Ukimwamkia mshangazi umeharibu.
Anakuwashia moto.
Aya, unamkia umri ni namba tu kijana. Mbona uko wapi kwanza? Wale vijana wakishaona hivyo, najua hapa ndo pa kuteremka, mteremko huu hapa. Kwa hiyo wanajaa. Kwa hiyo ndo tabia zao.
Na kwa kawaida kabisa Blazameni kabisa yule wa Tabata kwa wiki ananyoa mara ngapi? Kuzingatia engo ile.
Yaani kwanza kijana wa Tabata ukimkuta hana engo, ujue kama hivyo labda tulivyokuwa karantini ndo au labda umeme umezingua. Ehe, lakini mara nyingi mtu hata kwa wiki ananyoa mara mbili. Kwa sababu ndo utafutaji wake unapoanzia kwenye muonekano. Kwa hiyo ni lazima avae vizuri, lazima apendeze, lazima anyoe muda wote, muda wote engo iko hapa. Sio mchezo. Hasa ukionekana alafu kuna mshangazi anataka kijana alafu. Sasa mshangazi anataka akitoka na kijana, kijana unaonekana. Kwa anataka kama hivyo. Watu wanapaka mpaka sunscreen huko.
Ah, bwana usinifanyie hivyo bwana.
Afu loja wewe, loja wewe ukai huku.
Bedi unajua nitakupiga sasa.
Loja wewe ukai huko, huwezi kujua. Ana sunscreen, anajua hii ya kupaka mchana, ya kupaka usiku, anazingatia ngozi.
Nitakupiga Bedi ujue.
Ukuti ngozi hata ina kipele. Ndio utafutaji wake huo. Akiwa na muonekano mbaya hali havai.
Vijana wa Tabata hao.
Wapo tunawajua mbona wengi.
Nasikia kijana wa Tabata yuko tayari asili lakini awe amependeza.
Hiyo kawaida. Hilo sio la kuuliza, hilo sio swali kakaangu. Hiyo ni kawaida. Unakuta mtu ajala au ndio ile simu kali njaa kali, unaijua hiyo? Aya. Simu kali njaa kali.
Ikoje?
Huko ameshika iPhone 17 anapiga mia. Ajala lakini ana simu kali. Kwa hizo zipo. Huko simu kali njaa kali.
Kijana wa Tabata huyo. Tabata mmenishinda tabia.
Huko, yaani ndio maana nakwambia Tabata is not for the weak. Kwa hiyo unapokuja huku make sure unakuja na akili timamu. Vitu vingi ni vigumu sana kuvielewa kama utatumia akili ya kawaida, lazima uwe na jicho la tatu.
Okay. Sawa, hapo hapo Medi. Najua wewe bwana Tabata hii ya kwako.
Ndio.
Bima au bwana
Kote.
wapi Segerea si wapo wewe bwana pande zako na utawala wako, unajua kuna washikaji zako ambao labda pengine waga una chill naye nani.
Kimara kote huko. Utawala wangu.
Hem, tuambie Medi, tabia za vijana wa Tabata ni tabia, wana tabia za namna gani? Ndio hizi tabia ambazo pia wanaishi kwa staili hiyo kwamba labda wana mishangazi, ana demu wake nani.
Tabia, yani ukubwa, tabia kubwa ni slope. Unajua ukishapenda slope ndio inakuja inazalisha vitu vingi. Kama hivyo vya yes, hizo slope hizo ndio huwaga zinasababisha vitu vingi.
Tabia za vijana wa Tabata ni slow.
Hauwezi kupenda maisha mazuri wakati huwezi kufanya kazi. Hicho kitu hakiwezekani. Ndio ile unakuta yani unaweza labda akawa na mshangazi. Mshangazi anampa labda laki. Si ndio? Ile laki anaenda kupendeza shilingi ngapi? Tuseme shilingi 70,000. Anabaki na 30,000. Hiyo 30,000 anaenda kutafuta, anaenda yani anaenda sasa kujiseksisha. Kwa labda anaweza kaenda club au akaenda wapi, ushanielewa, ili apate tena mshangazi mwingine au mtu mwingine. Ushakwenda club huko, unaona club mtoto kama anataka kununuliwa yeye bia. Hizo zipo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nakae basi. Hizo zipo.
Hivi kuna ile tabia vijana wa Tabata na Sia wanaweza kaenda klabu hana hata 100 mbovu.
Zipo. Sasa mtu unaona mtu amesimama. Kwa unaweza labda wadada wamekaa ambao kidogo unaona anaweza, anaenda tu anajipikisha store. Sasa kama wale wanakunywa lazima mchukulie naye, unakunywa nini? Ndio hizo. Sasa ndio slope zenyewe. Baada hapo kuwa anamsoma mtu, akishamsoma mtu, anajirahisisha, anajilegeza. Kaja kufanya kazi hataki, kesho analala, anaenda analala, anaamka, anasubiria jioni tena anakuja tena. Anaenda tena club. Hizo zipo.
Na tabia za wadada wa Tabata.
Mtu ana iPhone 17 lakini ndani godoro na jaba. Godoro na jaba, ana labda anaweza akawa na kikabati chake ambacho kina kioo. Kwa kuna engo yake moja anaichukua akishakaa kwenye kitanda hivi, anajishuti hivi.
Swali limeisha. Anaingiza mchele wake mwingine. Yaani sio kwamba labda ana kazi, kazi yake ndio hiyo, anajisnap kwenye kioo, kajibinua kidogo hivi kama chura. Anaposti, anatafuta hela nyingine. Kwa hawanaga kazi wengi. Yaani nimeyushwa wale ambao wanasubiri kupewa. Ushawahi kusikia ile wanatoa mchezo ili wapate hela kulipa mchezo? Ndio hiyo, ndio huko sasa. Anaenda kutoa mchezo ili apate hela kulipa nini?
Mchezo.
Mchezo. Na mchezo wanaotoa huko wanatoa mchezo fresh.
Kiroho safi.
Kilo safi. Sasa una kijumbe anakusubiria wewe ndio ukamlipe hela yake. Hufanyi kazi. Una iPhone 17 ndani una godoro na jaba. Emsema wewe unafikiri afu eloje. Hivyo vitu huku vipo, huwezi kuelewa. Yaani huwezi kuelewa kwa sababu sio huko. Ile vitu vipo.
Ni kweli pia wadada wa Tabata wao waga hakuna zile mambo ya appointment kwamba unaweza ukampigia simu hata saa 8 usiku bana, bana tuanze tuseme mfano na akaruka, yani sio usimpe appointment, yani kwamba bana.
Zipo, mbona nyingi tu. Muhimu akija na uhakika, anakunywa anakula. Hizo zipo. Kwani inahitaji appointment? Mimi mbona nishasahau hizo vitu za appointment huko.
Watu siku hizo inabidi mtu muandae bwana.
Hamna, huku muda wote ako tayari. Sasa mtu ndo kazi yake. Kuna kujiandaa, hamna kujiandaa. Kwa hiyo upo tayari muda wote. Kwa mfano kama kazi yako. Kwa hiyo ukija hapa automatically tayari maswali unayo. Kwa sababu ndo nini? Ndo kazi yako.
Kazi yangu.
Kwa hiyo wao wapo tayari muda wote. Kwa hiyo uko wapi tunafanyaje? Mimi nipo basi, nipo Masauti. Ah, basi nakuja dakika 10 nyingi. Muhimu mlipie Bolt tu, akifika anajua na atakuja. Kuondoka inakuwaga sio tatizo kwao.
Kuna utofauti gani kati ya pisi za Tabata na pisi za Masaki?
Ah, pisi za Tabata na pisi za Masaki. Si ndo kama hivyo nilichokwambia, mtu analipa, anatoa mchezo ili alipe hela mchezo. Ni tofauti na pisi za Masaki mara nyingi.
Kwa hiyo ukienda Mabatani kule, labda mmeenda sehemu, mmeenda kuvibe, huwezi kuzitofautisha kati ya pisi za Masaki na za Tabata.
Kimuonekano sio rahisi, labda ukae naye alafu umsome tabia.
Muonekano.
Lakini kimuonekano huwezi kumjua. Kwa sababu mtu anaenda club ili apate bwana ambaye atampa 100,000, na hiyo 100,000 anairudisha yote. Yaani kama ana invest, hiyo 100,000 akipewa anaenda kununua viwalo vingine ambavyo kesho ataenda kuingia tena apate hela nyingine. Yaani mzunguko ndo unakuwa huo. Si unanielewa? Yaani anapewa 100,000, hiyo 100,000 anaenda kuvaa labda tuseme 50,000 ambayo atakuja nayo kesho, ili kesho apate tena 100,000 nyingine. Kwa hiyo inakuwa 50 inawekwa pembeni. Kesho tena 50 inawekwa pembeni. Kwa hiyo ndo kazi, ndo maana nakwambia muda wote wanakuwa wapo tayari. Kwa sababu tayari jana alishatoka, alishapata 100,000 na 50,000 tayari ashanunua nguo, kwa hiyo yupo tayari. Na anakuja akashine fresh. Kwa hiyo huwezi kuwatofautisha kwa sababu nao anapendeza, ana iPhone kubwa 17 hapa mkononi. Unafikiri utamtofautisha?
Ni ngumu.
Huwezi, ni ngumu.
Kwa hiyo hata pale kwenye Vintage Space pale waga tunakutana nao pale, si ndio?
Wale wapo bwana, sisi wenyewe wanetu tunaenda nao wengine. Unajua huyu alipotoka mpaka hapa alipofika, shughuli pevu. Unajua panda daladala, alinyanyuka, mabodaboda ama nini. Kwa hata ma vintage kule mbona wapo tena, kuna video zilionekana mtu mpaka anavyojiandaa anavotoka. Kwa sio kwamba eti ndo
Anatoka magetoni, sio atoke ushuani.
sio anatoka eti ushuani kwamba baba naomba gari lako lile nichukue, hamna. Sasa mimi ndo natoka hivyo. Yaani hapo ndo kaaga.
Anakula daladala mpaka Masaki.
Aya, mpaka Masaki anatulia, wanafika karibu karibu, sehemu ya karibu ana request. Wewe ukija Tabata, ukiona mademu wamekuja bar au club, wamekuja na bajaji au gari, wewe chukua tukaangalie ile hizo Bolt zao zimesoma shilingi ngapi. Mara nyingi wanakuwaga wanatoka labda wanatafuta sehemu ya karibu ili mradi huko wasi. Ndio maana nakwambia huwezi kumtofautisha. Kama club si hapa Masauti. Hapa Masauti tuseme ni Barakuda, si ndio? Ye labda anatokea Delini, si ndio? Daladala tu hapo mpaka Bima, Bima pale ana request bajaji anafika mpaka hapa. Utajua?
Ni ngumu.
Huwezi kujua. Kachukua simu yake angalia kiasi kilichosoma, buku, buku jelo, buku mbili. Kwa hapo tupo hapo huku watu wanaonekana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sisi kwetu.
Da.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.